Habari za muda huu mwana SNS popote pale ulipo duniani. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari za dunia. Jina langu ni Frederick Bundala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Jumatatu hii amekutana na kufanya mazungumzo na mfanyabiashara wa Nigeria Alhaji Aliko Dangote aliyewekeza kiwanda cha saruji mkoani Mtwara. Mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam yamekuja wakati Rais Samia akikemea tabia ya kuwakwaza wawekezaji kwa kuwatoza kodi zinazoumiza na kuwanyima vibali vya kazi wawekezaji wanaotoka nje ya nchi. Taarifa ya Ikulu iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa imesema Alhaji Dangote amempongeza Rais Samia kwa kuchukua hatua za kuboresha mazingira ya biashara nchini. Amesema kutokana na kubadilika na kuimarika kwa mazingira ya biashara nchini Tanzania, atawahimiza wafanyabiashara na wawekezaji wenzake kuwekeza Tanzania kwa kuwa serikali ipo tayari kushirikiana nao.
Dangote Industries, who have invested about $770 million. But I also congratulate her with these swift changes that she's doing here in Tanzania, and also to reassure her that we will continue to invest in Tanzania to help her create jobs, create wealth and prosperity for the people of Tanzania. I think she needs that support, and we have reassured her that we will continue to invest heavily here in Tanzania to support what she's doing. She can only do policies. It is not the job of government to create jobs. So we will also help her to invest and create jobs here in Tanzania. We are looking at other areas, maybe fertilizer and other investment opportunities here in Tanzania. But you can be rest assured, with the discussion that I have with her, we'll look at other opportunities to help her to make sure that this her vision and dream will come true. I think the business environment has changed dramatically. I mean, things have opened up, and I can assure you that not only here with the local press, wherever that I go, I will now be the champion of Tanzania and tell people that things have changed. Everybody should come back and invest heavily here in Tanzania.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia amempongeza Alhaji Dangote kwa uwekezaji aliofanya hapa nchini na amemhakikishia kuwa serikali itahakikisha uwekezaji wake na wawekezaji wengine unalindwa kwa manufaa ya pande zote mbili. Mheshimiwa Rais Samia amemwagiza Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Hamad Masauni ambao wamehudhuria mazungumzo hayo kufanyia kazi changamoto zote zinazokikabili kiwanda cha Dangote ili kiendelee kuzalisha inavyotakiwa na kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Kampuni ya Dangote imewekeza hapa nchini kiasi cha dola za Kimarekani milioni 770 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1.761. Nchi za Magharibi zinajiandaa kuiwekea lundo la vikwazo Belarus kutokana na kuchukizwa na kitendo chake cha kuilazimisha ndege ya Ryanair kutua katika mji mkuu wake na kumkamata mwandishi wa habari anayeikosoa serikali ya Rais Alexander Lukashenko. Kwa kutumia ndege ya kijeshi, Belarus ililazimisha ndege hiyo kutua kwenye mji wa Minski wakati ilipokuwa kwenye safari yake ya Ugiriki kuelekea Lithuania siku ya Jumapili. Kwenye video iliyowekwa mtandaoni, bloga huyo aliyekamatwa Roman Protasevich alisema anashikiliwa Minski japo yupo na afya nzuri. Mwandishi huyo alihusika katika kuandaa maandamano katika mji mkuu wa nchi hiyo mwaka jana. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaokutana Brussels wametaka kupigwa marufuku kwa ndege za Belarus katika anga za nchi 27 na kuyataka mashirika ya ndege ya nchi za umoja huo yaepuke kwenda katika nchi hiyo. Rais wa Belarus Lukashenko anashutumiwa kwa vitendo vyake vya kuwanyamazisha wapinzani. Amekuwa madarakani tangu mwaka 1994. Jeshi la Mali Jumatatu hii limemkamata rais wa mpito wa nchi hiyo pamoja na waziri mkuu wake.
Ripoti zimedai kuwa Rais Bah Ndaw, Waziri Mkuu Moctar Ouane na Waziri wa Ulinzi Suleiman Doucoure walikamatwa na kupelekwa Kati, kituo kilichopo nje ya mji mkuu Bamako. Haijulikani kwa nini wamekamatwa. Rais Ndaw ambaye amekuwa akikaimu nafasi hiyo tangu Rais Boubacar Keita alipoondolewa madarakani mwezi Agosti, anatakiwa kutumia kipindi chake cha mpito cha miezi 18 kuandaa uchaguzi na kuirejesha nchi hiyo kwenye utawala wa kiraia. Hata hivyo, kukamatwa kwa watatu hao kunaweza kuwa kumetokana na hatua ya rais kubadilisha baraza la mawaziri na kuondoa maafisa watatu walioongoza mapinduzi dhidi ya Keita mwezi Agosti. Hatua hiyo ni ishara kuwa jeshi halikubaliani na mabadiliko hayo ya baraza hilo. Jeshi bado halijatoa taarifa yoyote. Chifu wa huko Zimbabwe ameamuru mabaki ya rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe yafukuliwe kaburini na azikwe kwenye makaburi ya taifa. Mugabe alifariki mwaka 2019 na alizikwa kijijini kwake katika mji wa Kutama kwa matakwa yake mwenyewe na sio kwenye eneo maalumu lijulikanalo kama National Heroes Acre lililopo kwenye mji mkuu Harare. Familia ya Mugabe ilikuwa na hofu kuwa mahasimu wake wa kisiasa waliomwondoa madarakani mwaka 2017 wangetumia mabaki yake kishirikina kama angezikwa kwenye makaburi ya taifa. Chifu huyu amedai kuwa mke wa Mugabe, Grace, alikutwa na hatia kwa kuvunja taratibu za kimila kwa kumzika mumewe kwenye uwanja katika nyumba yake. Bi Grace hakuwepo kwenye kikao hicho, lakini chifu huyo amesema amepigwa faini ya kulipa ng'ombe watano na mbuzi mmoja. Kutokana na hukumu hiyo, chifu aliamuru mabaki hayo yakazikwa kwenye makaburi ya serikali, jambo ambalo limepingwa na msemaji wa familia Leo Mugabe. Amesema kuwa chifu huyo hana mamlaka katika mji wa Kutama na hata kama hukumu ingetolewa na chifu sahihi wangeupinga uamuzi huo mahakamani. Mamia ya waandamanaji wenye hasira wamechoma matairi na kuzuia barabara kuu inayotoka jimbo la Niger kuelekea Abuja baada ya kuchukizwa na matukio ya utekaji kwenye eneo hilo. Wakazi wa mji wa Gauraka uliopo kaskazini magharibi mwa mji mkuu wameitaka serikali kutoa ulinzi unaohitajika na kutaka kuachiwa mara moja kwa mateka 12 waliokamatwa na watu waliokuwa na pikipiki. Waandamanaji hao walizuia magari kadhaa yakiwemo ya mafuta. Ripoti zinadai kuwa takriban watu 14 wametekwa katika miji jirani wiki iliyopita. Rais Muhammadu Buhari yupo katika shinikizo kubwa kushughulikia changamoto za usalama za nchi hiyo, vikiwemo vitendo vya utekaji kwa ajili ya kujipatia fedha. Tukisalia huko huko Nigeria, mamlaka za nchi hiyo zimetangaza majina 90 ya wasafiri waliowasili nchini humo wiki mbili zilizopita, zikiwaelezea kuwa ni hatarishi kiafya kwa kuwa wamekwepa taratibu za kiafya zilizowekwa kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Kundi hilo linajumuisha Wanigeria 63 na wageni 27 waliowasili Mei 8 hadi 15 kutokea Brazil, India na Uturuki. Watu hao hawakupima COVID-19 kama inavyotakiwa, tangazo la serikali limesema. Mamlaka zimewataka wajisalimishe wao wenyewe katika vituo vya afya ndani ya saa 48. Tangazo hilo lililotolewa na Wizara ya Habari limewaonya wasafiri hao kuwa serikali itazuia hati zao za kusafiria au vibali vya kazi na pia kuwashtaki. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Jina langu ni Frederick Bundala. Asante kwa kunitegea sikio na kusihi usubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Kwa heri.